Tuanze na Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mr. Mudavadi, Wetangula akiwa hapo ndani, kwa sababu hao wote ni vinara Western. Nataka kuwashauri mimi kama kijana mdogo ambaye sijaenda shule na Wetangula ni lawyer, wamesema mimi sijasoma, nikiongea mnasemanga sijasoma, but mimi nataka kuadvise namna hii, wakitaka sisi Waluhya wa hapa chini tuungane, hao viongozi nimetaja wakae kwa rumu moja, wavunje hizo vyama zote ziko Western, wachague kinara mmoja yule ako na nguvu, watembee kwa hizo kaunti zote, wakiuza mwenzao, Waluhya tukue intact. Lakini hii mambo ya Wetangula kukuja kudictate Waluhya na anaongoza kaunti moja ya Bungoma, that is a stupid. And Mr. Speaker, for information, Mr. Wetangula is a dictator. Kwa sababu gani? Musalia Mudavadi, bwana, nimeomba speaker niongee kidogo niwapee nafasi.
Nuru
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Bwana, unapoteza point yangu bwana. Si utakuja uongee. Umefura hapa makende kama ya ndovu hapa unatupigia kelele hapa.
Tunakuona sana.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Wetangula ni dikteta. Kwa sababu gani? Sheria ya Kenya inasema huwezi kuwa spika na unasimamia pia chama. Mudavadi wakati amepewa kazi amechagua mtu Mombasa ndio anaongoza hiyo ANC. Wetangula amekatalia kwa kiti ya Ford Kenya kwa sababu yeye ni dikteta. Nataka niambie Wetangula, 2027 nyinyi ni wazee, muende nyumbani. Wetangula na Mudavadi mumetumia Waluhya kama tishu, na imefika wakati muende nyumbani, Waluhya wapate nafasi.
Asante sana.